Again to Urban TV, Urban Vibes. Jina langu ni Kingfire 254 na siku ya leo nakukaribisha rasmi tupige stori tatu kali ambazo zina kiki Afrika Mashariki. Lakini kabla hatujaendelea, hakikisha kwamba unabonyeza button nyekundu hapo chini ndio kuwe mtu wa kwanza kupata updates kila time tutakuwa tunakipandisha kwenye mtandao wa YouTube. So siku ya leo tunapiga stori tatu kali. Stori ya kwanza ni stori yake Bahati pamoja na Prince Indah wameachia ngoma. Stori ya pili ni stori yake Willy Paul, Willy Poze. Poze akuachia albamu yake ambayo ilikuwa imetarajiwa sana. Alafu stori ya tatu ni stori yake Harmonize. Harmonize anatarajiwa kuachia albamu yake ya pili tangu aanze muziki na albamu yenyewe inaitwa High School. So hakikisha kwamba umesubscribe hapo chini ndio ukuwe mtu wa kwanza kupata hiyo updates. In the count of 1, 2, 3. Thank you for subscribing. Okay, tukianza na story yake Willy Paul. Willy Paul alikuwa anatarajia kuachia albamu yake ya African Experience, lakini ilikuwa mwezi uliopita, lakini haikufanyika. So watu wamemponda sana Willy Paul wakasema kwamba Willy Pozee alikuwa anatumia tu hiyo kitu kama kuachia album kama PR ama wanaita kiki kwa lugha ya Kiswahili ya. So Willy Paul anatumia kiki kusukuma vitu. Na kulikuwa na jamaa kwenye album launch ya Daddy Owen. Wasanii walikuwa wanasema kwamba Willy Paul ako na chuki na ndio maana anataka asapotiwe na yeye mwenyewe hawezi akasupport mtu yeyote. Kumekuwa na uvumi. Nataka uniambie msikilizaji, je, unaona kwamba Willy Paul ako na chuki ama yeye ameamua kujipush mwenyewe, ama useme pia kila msanii ulikuja industry peke yako, so usukume kazi yako peke yako? Niambie hapo kwenye comment section tukiendelea. Yes, alafu story ya pili ni story yake Bahati. Bahati pamoja na Prince Indah wameachia Dubwana, kitu kizito kabisa kwenye mtandao wa YouTube inaitwa Adhiambo. Ngoma iko na views milioni 1.1 ndani ya siku 2. Yaani haijawahi fanyika hapa nchini Kenya wazee. So hakikisheni kwamba mnatembelea account ya YouTube ya Bahati, Bahati Kenya, uweze kuitazama Dubwana yenyewe, kitu kali sana mazee. Ngoma inaitwa Adhiambo imefanywa na Bahati akimshirikisha Prince Indah with the beats of Luo. Yaani ni kitu kali sana na mimi mwenyewe kama King Fire nimeipenda sana, ni kitu kizuri kabisa. Okay, na watu walikuwa wanasema kwamba unajua Otile Brown aliachia ngoma yake ya kwanza, ngoma kwanza, alafu ilikuwa ngoma nzuri. Watu wakasema kwamba Bahati amekuja kusima nyota ya Otile Brown. Maanake ngoma ya Otile Brown iko na views zaidi ya 380,000 hivi. So watu wakasema kwamba hiyo ngoma kama Bahati angeachia yake ingekuwa na views mingi zaidi, lakini wamekuja kuzima nyota yake we Otile Brown. Lakini mi sijui, unajua kwenye shughuli ya muziki kila mtu anapiga mitikasi yake. Nikipanga kutoa leo nitatoa, kama ni kesho nitatoa. Kama vile Bongo Rayvanny akimtambulisha Mac Voice. Konde Gang ilikuwa imesema kitambo kwamba wanamtambulisha msanii wao ambaye ni Cheed, lakini ilipofika tarehe 28, tarehe 24 Rayvanny akatangaza kwamba namwachia na mimi Mac Voice. Hiyo siku ndo maana Konde Gang wakaairisha ile kumtambulisha Cheed mpaka siku nyingine ndo waachie nafasi na Next Level ambayo inasimamiwa na Rayvanny wamtambulishe Mac Voice. The same thing Willy Paul alikuwa ametangaza kwamba anaachia albamu yake ya African Experience. Lakini the same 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 day asubuhi Brown Mauzo akaachia albamu yake ya V. So ikabidi mi nasema tu labda Willy Pozee akaona kwamba niairishe ile album launch yangu, manake Brown Mauzo alikuwa anatembea na nyota ya mke wake ambaye ni Vera Sidika kuzaa. So watu wangezungumzia sana album ya Brown Mauzo kushinda ya Willy Paul na labda ya Willy Paul ingebuma. Lakini mimi sijui kama Willy Paul aliamuaje kutoachia album yake na kwa nini Brown Mauzo aliamua kuachia album yake. Halafu tukimalizia ni story yake Harmonize kutoka Konde Gang. Ametangaza rasmi kwamba tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2021 atakuwa anaachia albamu yake ya pili ambayo inaitwa Highschool the Album. Na ameachia list ya mangoma. Kuna ngoma inaitwa Serious, kuna ngoma inaitwa Love, kuna ngoma inaitwa Mtu ambaye amemshirikisha Ibra, kuna ngoma How Did You Feel akimshirikisha Angela na ngoma mingi. So ametangaza hiyo kupitia akaunti yake ya Instagram akisema kwamba tarehe ni 5 mwezi wa 11 mwaka 2021 saa 6 usiku rasmi the Highschool Album itakuwa inadondoka kwenye mtandao wa mitandao zote za kijamii kuanzia Boomplay, Uende Audiomack, Spotify, iTunes, Amazon, YouTube, popote utaipata The High School Album. Ikumbuke kwamba hii ni albamu ya pili kwa Harmonize tangu atoke Wasafi, na ni albamu yake ya pili tangu aanze safari yake ya muziki mwaka 2011. So kwa ufupi inaonyesha kwamba Harmonize ni msanii ambaye anajituma, manake hii album ndio iko very different. Kuna ngoma 20 jamani. Na kwenye hizo ngoma 20 nadhani ni ngoma mbili tatu zimeachiwa tu, manake kuna Teacher na zingine tu zimeachiwa. Zingine zote ni mpya kabisa, new new vibe. Na ukifuatilia ya Rayvanny ilikuwa na ngoma 15, ya Diamond ilikuwa na ngoma 18, Alikiba iko na 16, lakini ya Tempo Harmonize iko na ngoma 20. So Afro East ilikuwa albamu yake ya kwanza na ilifanya vizuri sana, manake ni albamu ambayo inaongoza East Africa kwenye mtandao wa Audiomack. Okay, na maybe a bonus story, manake kuna story ambayo inaendelea kutrend hapa nchini Kenya, eh. Ni story ya msanii kutoka hapa nchini Kenya, anaenda kwa jina la, ni story yake si Kenya, ni story ya Shilole pamoja na Alikiba. Alikiba alikuwa anafanya interview akipromote albamu yake ya The Only One King, na akasema kwamba sikumwalika Shilole akuje kwenye party ya listening party ya Only One King, lakini kuna watu wake wa karibu walikuwa wamepewa nafasi ya kualika watu, wakamwalika Shilole. Na venye tunaona ni kwamba Shilole hakuchukulia poa ile story, eh. Shilole hakufurahia kabisa, akasema kwamba iweje mtu umenialika alafu unasema hujanialika. Inamaanisha kwamba unajiita king yet you are not a king, kwa sababu hata unajichanganya wewe mwenyewe, hujui kama umemwalika mtu ama hujamwalika. Shilole amempota sasa, akasema mtu mwenye nilienda kumpromote album yake kama si mimi, mimi kama Shilole kama singeenda ile listening party ingebuma sana, haingekuwa na mihemko. Akasema nimeleta mihemko mimi mwenyewe. Na unajua kwenye listening party Shilole alidondoka kwenye stage na watu hiyo ndio gumzo ambayo ilikuwa inaendelea sana huko. So akasema kwamba followers na msidi Alikiba, alafu pia kwenye mihemko na msidi Alikiba, ule mwenzangu alishinda na chochote na aheshimu wanawake. Sijui maoni yako mtazamaji ni gani, niambie hapo chini kwenye comment section tukimalizia. Okay, mpaka hapo nimemaliza story ambazo zina kiki ndani ya 254, 255 na 256. Hakikisha kwamba umesubscribe hapo chini ndio ukuwe mtu wa kwanza kupata updates kila time tutakuwa tunakipandisha kwenye mtandao wa YouTube. Jina langu ni Kingfire 254. Subscribe to my account at Kingfire Official na nitashukuru sana.